Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Na kukaribisha tena katika simulizi ya ajabu iliyosisimua roho yangu na kunifanya nijiulize mambo mengi juu ya dunia hii, lakini kunipa pia kukumbuka kuwa Mungu ndiye mtatuzi mkuu wa maisha yangu. Hivyo ungana nami katika simulizi ya Binti Suzy Lucas Rubago mwenye umri wa miaka 20, mzaliwa wilaya ya Magu mkoani Mwanza, ambaye alikuwa amekwisha kupoteza mboni ya maisha yake. Lakini katika dakika zisizotegemea, tone la tumaini la mdondokea tena. Mimi ni Abigail Evaristi, msimulizi wako. Nifuatilie ili upate kujua mkasa mzima wa kupoteza tumaini hilo na nini chanzo. Mama mkubwa wake Diana Magereja asimulia.
Kwa majina yangu ninaitwa Jenja Magereja, majina ya zamani ambayo nimepewa na Mfalme Zumaridi la utumishi, ninaitwa Diana Magereja. Basi imempendeza sana Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kueleza ujumbe huu ambao ameutenda Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, juu ya mwanangu. Mimi ni mama yake mkubwa. Basi binti yangu amezaliwa na mama yake akiwa mzima wa afya njema, na alikuwa hajawahi kupata matatizo makubwa kiasi hicho ambacho kimempata kwa wakati huu. Lakini kwa mipango ya shetani ameweza kupata magonjwa makubwa ya kuweza kumsumbua, na wameweza kuhangaika na baba yake kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu wamehangaika. Na huyo binti amezaliwa Wera Masonga, mkoa wa Mwanza. Basi binti huyo amekuwa akilelewa na mama yake na baba yake akiwa mzima wa afya njema mpaka amefikia hatua ya kuwa mtu mzima, akaolewa, akawa na mji wake. Basi ameweza kukaa na mji wake na mme wake hapo Kisesa Mwahuli, amekaa pale na mme wake wakiishi vizuri kwa amani. Mungu akawajalia wakabeba mimba, akajifungua mtoto wa kike. Basi wakati huo huyo binti akiwa kwake hapo na mme wake, fanya kazi zake za nyumbani. Mchana akapika chakula vizuri, ile kuivisha chakula, alivyoanza kula, basi ndugu watazamaji, huyo binti aliweza kula hicho chakula, lakini alinigwa na tonge la ugali. Na tangia hapo huyo binti lilivyompata hilo tatizo, walianza kuhangaika hospitali, walienda pale kulazwa pale hospitali Sekou Toure Kisesa. Walijaribu kuhangaikia hilo tatizo, lakini huyo binti hakuweza kufanikiwa. Basi wakawa wamerudi nyumbani. Walivyorudi nyumbani, walijaribu kuhangaika kutembea kwa waganga hapa na pale kwa kutafuta msaada, lakini binti huyo haikuwezekana kupona hadi wakaamua tena kumpeleka hospitali ya mjini, pale hospitali Sekou Toure mjini, akawa amepokelewa. Lakini moja kwa moja hilo tatizo yani alipokula lile tonge la ugali, akili yake yani alichanganyikiwa, akawa ni mtu ambaye hajielewi, akaanza kuropoka maneno ambayo hayaeleweki, yani akawa ni mtu wa ajabu kabisa, akawa ni mtu ambaye ni kichaa. Pale Sekou Toure walipompeleka pale, alifikishwa akapelekwa ICU, alienda kulazwa ICU yule binti. Ameweza kukaa pale ICU kwa muda wa wiki 3. Ikaonekana kama vile amepata unafuu. Binti aliruhusiwa akiwa na baba yake mzazi, akiwa na hali ya uafadhali. Lakini moja kwa moja lile tatizo alipofika nyumbani kwake, lile tatizo lilirudi kwa kasi ya ajabu sana. Yaani kwa kasi ya ajabu sana, tofauti na kipindi jinsi alivyokuwa ameanza. Basi binti huyo alihangaika pale hapa na pale, ikafika sehemu ikaonekana kwamba tena warudi wapi, wamrudishe tena kule Sekou Toure. Lakini binti huyo kupitia mimi mama yake, taarifa zote alikuwa nazo za kwamba mama yangu alikuwaga mganga, lakini ameshaokoka, amekombolewa na Mfalme Zumaridi. Na moja kwa moja yule binti nilikuwa nimeshamshuhudia mambo mengi sana kuhusu watu wanaokuja kwa Mfalme Zumaridi, wagonjwa wote wanaopona, nilikuwa nimeshamshuhudia mambo mengi sana kulingana na maongezi tulivyokuwa tunaongea. Basi binti yule sasa alipopata lile tatizo, moja kwa moja alipotoka kule Sekou Toure, akawa amekumbuka kwamba, lakini sasa akawa amemwambia baba yake, lakini baba, mimi hili tatizo kama tumeenda kule Nani kule hospitali Sekou Toure, tumeanzia Kisesa Sekou Toure imeshindikana, hadi tumefika hapa nani Sekou Toure mjini, nimelazwa mpaka tumetoa hiyo pesa ambayo ni 900,000, mpaka sasa sijapata uafadhali. Halafu nimerudi hapa nyumbani tena, hii hali imekuwa ni hali ya kuchanganya. Sasa mimi baba nilikuwa naomba kwamba mfanyeje, mnipeleke kule kwenye lile kanisa anakosali mama, watu wengine wanaombewa wanapona, na mimi nikifika kule yaweza nikaombewa nikapona hili tatizo. Maana baba unapodai kwamba hauna hela na kweli hela zimeisha. Basi kwa kweli huyo binti, mimi wakati huyo binti anaugua alikuwa kule kwa baba yake, lakini baba yake nilimpigia simu nilikuwa nimemueleza kwamba huyo binti mlete, lakini baba yake akaona kwamba hamna, ngoja nianzie kwanza hospitali. Ni kweli waenda hospitali ndio ikawa hivyo. Sasa ile baada ya kuja kueleza sasa yule binti kwanza kumueleza, kweli baba yake hakuwa na ugumu sana wa kuweza kuweka kipingamizi na maelezo ya yule binti. Baba yake mzazi alitafuta pikipiki mbili, wale wa pikipiki akawa amewaambia wambebe yule binti, mwingine akabeba begi lake la nguo, mwingine akambeba yeye, kwa maana alikuwa na hali ambayo sio nzuri. Hasa akaona kwamba kumbeba pamoja na mzigo tena kwenye pikipiki moja itakuwa sio nzuri, akawa amembeba mmoja pikipiki mmoja ikambeba yeye, pikipiki moja ikambeba yule mgonjwa. Moja kwa moja binti huyo alikuja moja kwa moja na zile pikipiki mpaka nyumbani. Na alipofika pale nyumbani kwangu, kuna jirani yangu. Yule binti kulingana na hali aliyokuwa nayo ya kutokujitambua, alikatalia kwenye mji wa jirani. Alikatalia kwa jirani. Yule binti akakataa, akakana kabisa kwamba hapa ndipo nyumbani kwetu na hamunitoi, hamunitoi. Binti yule aliingiza nguo zake, alifungua, aligonga hodi, wakamfungulia geti pale kwa jirani. Walipofungua lile geti, yule binti aliingiza nguo zake mpaka mle ndani kwa jirani. Alipofika pale kwa jirani, wale aliowakuta pale akawaambia kwamba mimi ni mtoto wa hapa, mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa ndani ya hii familia. Sasa ile familia wakaanza kushangaa na kushindwa kuelewa kwamba hiki ni kitu gani, na yule aliyekuwa anaelezwa hayo maneno na ndio binti wa pale ndani ya ile familia. Basi akabaki kushangaa. Mama yake alikuwa amesafiri ameenda da, akawa amempigia simu akamwambia, mama, kuna mtoto mwingine ulizaaga wakati gani? Kuna binti hapa amekuja anadai kwamba ni mtoto wa hapa, anasema kwamba ulimzaa ukamtelekeza ukamwacha. Sasa amekuja hapa ana mtoto, anasema kwamba hatoki, hatoki, hapa ni kwao, na ana mabegi ameshaingia ndani tayari, amekaa kwenye masofa anaangalia TV, hataki kutoka. Sasa alipompigia mama yake, huyu mama akachanganyikiwa huko ndani, changanyikiwa yule mama akasema, nina mtoto nilishamtelekeza mtoto wa mwaka gani? Mimi mtoto wangu mkubwa ndio wewe, na kila familia inatambua kabisa kwamba mtoto ni wewe. Hasa amekatalia hapo ni nani? Mama, hata sisi tunashangaa. Kwa kweli ile familia walihangaika, walihangaika. Sasa kwa vile sisi ni majirani na ile familia na tuko vizuri, wakawa wametoka wale watu wa ile familia wakaenda mpaka pale nyumbani. Walipofika pale nyumbani kwangu, unaona, wakamchukua kuna binti yangu. Wakaanza kumwambia kwamba wewe kuna mgeni hapa nyumbani, lakini sasa ametuchanganya, anasema kwamba ni mtoto wa hapa, amezaliwa kwenye familia yetu, wa kwanza kuzaliwa. Unaona? Akati sisi hapa tunajua mtoto wa kwanza kuzaliwa ni mimi. Na mama nimempigia simu akashindwa kuelewa kwamba huyu mtu ni mtu gani na ametokea wapi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mje muangalie, mnaweza mkamtambua. Binti yangu kweli alitoka ndani, akatoka na yule jirani, wakaenda mpaka pale kwa jirani. Walipofika pale wakamkuta yule binti. Alipomkuta yule binti yangu, sasa yule binti yangu akasema kabisa, akawaambia kwamba jamani, huyu ni wa nyumbani kwetu, ni mtoto wa mama mdogo. Unaona? Sasa akaanza kumwambia, "Eh, mbona sasa tena imekuwa hivi?" Wakasema kwamba si mnaona hali yake jinsi ilivyo. Unaona? Basi moja kwa moja akasema kwamba kumbe ndio maana sasa amefanyeje? Ufahamu umebaha, maana haelewi. Wakati huo boda boda zimesharudi, yuko peke yake. Basi moja kwa moja alitoka na yule jirani na huyu binti wakambebea begi lake na mtoto wake wakampeleka mpaka nyumbani. Walipomfikisha nyumbani kwangu, yule binti alifika nyumbani, alimkutapo mama yake mzazi ambaye ni mdogo wangu, akamkutapo na bibi yake ambaye ni mama yangu mzazi. Yule binti sasa walivyoanza kumuulizia ratiba zake jinsi alivyo na hali yake aliyokuwa nayo, wakashindwa kujua kwamba huyu ni hali gani hii, wakashindwa kuelewa. Yani ikawa ni shida, mara wapigwe, mara matusi. Basi moja kwa moja yule binti kwa hali aliyokuwa nayo kwa kweli, maana alipofika pale akawa ameweka mtoto, akawa ni mtu wa kukimbia, wakimkamata anawapiga, anawauma, yani mtu ambaye haeleweki.
Mungu shuka
Moja kwa moja, kwa vile sisi familia nzima tumeshaijua imani ya Mfalme Zumaridi na tunaona matendo makubwa anayoyafanya Mfalme Zumaridi kwa watu wenye hali kama hizi, wagonjwa ambao wana matatizo makubwa kuzidi hata hili tatizo. Basi wakafika sehemu wakasema sasa kwamba huyu hatuwezi tukalala naye hapa, cha msingi tumpeleke kwa Mfalme Zumaridi akapate maombezi ili hii hali ifanyeje, itulie, maana kwa hali hii hatuwezi tukalala naye hapa. Hii hali ni hali ambayo yani ni hali ambayo imezidi. Moja kwa moja akawekwa kwenye gari, aliletwa moja kwa moja mpaka kwa Mfalme Zumaridi. Alikuwa na hali mbaya sana, alikuwa hajiwezi kwa lolote, ni mtu ambaye yani hawezi. Alifika pale kwa Mfalme Zumaridi ni mtu wa kufunga kamba, na kipindi wanamleta walikuwa wamemfunga kamba, yani ni mtu ambaye alikuwa hajiwezi.
Ninyi kama wenyeji wa mji huu ama wakazi wa mji huu, kulingana na jinsi ambavyo mlimpokea Binti Suzi mahali hapa, ni vitu gani alivyovifanya akiwa ndani ya hii nyumba wakati bado hamjapeleka kwa Zumaridi?
Yani alivyoingia tu ndani akaa anasema kwamba yani mama yetu sisi alikuwa alishakuja yeye siku Christmas hapa nyumbani. Mama akawa naye huko nje, wakapika, wakala na mama, ambapo na sisi pia tulikuwepo. Sasa unaona kabisa kabisa huyu anamng'ang'ania, yani alikuwa anamng'ang'ania mama. Sasa nikamwambia, wewe mama ulikuwa naye vipi? Hebu njoo nionyeshe ni wapi ulikuwa na mama. Sasa akajua kabisa mimi nataka kumtoa nje, akawa hataki, anabana hapo kwenye mlango, anaung'ang'ania huu mlango, hataki kutoka nje. Mimi baada ya kuona ile hali sio nzuri, nikasema huyu ni lazima nifanyeje, nimtoe nje. Nikambeba yule mtoto yule, nitoke naye nje. Akaanza kuniambia, kwanza huyo mtoto mwenyewe sio wa kwangu. Wewe mama mwenyewe ndo alisema nimlete yeye, atamchukua atabaki naye. Mimi sio mtoto wangu. Wewe kama unamchukua, akaniachia yule mtoto sasa. Hamtaki. Yaani kwamba mimi ni mtoto wangu. Wewe si mdogo wenu, mumbebe na nyinyi. Mimi yani wakati mama mimi ananizaa alinipaga jina la Silvia na jina lingine sio jina gani. Nikasema wewe, kwa hiyo nikaanza kumtajia kaka zake na Silvia. Nikamwambia kuna kaka anaitwa Gerard. Gerard mimi namjua. Gerard alinipelekaga shule jamani. Yaani anaongea vitu ambavyo yani mimi kwa kweli nilipatwa na shida. Sasa wadogo zangu walivyokuja, kitendo cha kumtoa hapo getini ilikuwa ni nguvu ya ziada. Kuna kijana mwingine mdogo wetu alikuwa ametoka shule naye anaitwa Mugisha, kwa sababu yeye ana nguvu ndo akamsukuma pale getini kama kumbeba hivi, yani akamtoa getini ili tupate msaada kutoka kwa watu wengine. Sasa mdogo wangu naye huyu Silvia alivyorudi naye anaanza kuniambia, anaanza kutukana, si Zumaridi. Naambia Zumaridi simuogopi. Zumaridi ni nani? Mimi simuogopi, lakini anaungua. Akawa anaungua, yani anasema moto. Walivyoanza kufika, maana mdogo wangu ndo alikuwa anaendesha gari. Walivyoanza kufika huko juu kwa Zumaridi, nikasema kwa mimi nilikuwa najua kabisa anapelekwa kwa Zumaridi. Maana alikuwa analia sana kuhusu Zumaridi, yani msinipeleke huko, mimi simtaki Zumaridi, namuogopa, simpendi. Vitu kama hivyo. Kwa kweli hapo ndo tukajua kabisa sasa huyu hali yake ilikuwa ni hali mbaya sana. Ni hivyo kwa kweli. Yani.
Kwa jina naitwa Silvia, ni mtoto wa Mama Kente, ni kwenye hii familia. Hao ndo majirani zetu wa karibu. Nikamuuliza kama namfahamu, akaniambia namfahamu, akashangaa kumuona amefikaje huku. Akasema ni ndugu yao anaishi sijui Kisesa huko. Kwa hiyo akamtambua, akawa amemchukua kwa nguvu, yani alikuwa ni ana nguvu. Akamshika, anamshindwa, lakini akajitahidi mpaka wakamshika, wakamuingiza ndani, wakamfunga kamba. Baadaye kidogo mamake mzazi akaja. Kwa hiyo akawa amemweka humo ndani, wanaomba, wanasali, wamemfunga kamba, lakini alikuwa na nguvu sana, yani wanamshika, anakataa, anajifunua, anang'ata watu. Basi sisi tulivyojua ni wa pale, sisi tukawa tumerudi nyumbani. Baadaye tena kuja kusikia bado hali yake ni mbaya, amezidiwa, wanataka wampeleke nanilii kwa Zumaridi. Huyo kijana akaja hapa akaniomba msaada, tukaweka mafuta kwenye gari, tukampeleka kwa Zumaridi. Tukampandisha, tulikuwa tumepata shida sana kumpandisha kwenye gari, alikuwa na nguvu, yani anatupiga, anatung'ata, tukamweka kwenye gari kwa nguvu, tukaenda naye mpaka kwa Zumaridi. Tulipokuwa njiani kabla hatujafika kwa Zumaridi, akawa ndio anazidi hali inazidi kubadilika, yani anasema moto sijui nini, nakwambia anapiga kelele tena ungua.
Moto, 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 moto! Achieni, naomba mniache, naomba mniache nifanye ninavyotaka.
Basi hivyo hivyo tukafika mpaka kwa Zumaridi, ndio wakatupokea pale.
Wakamuingiza ndani, watu walikuja pale wakambeba, wakamuingiza ndani huko, ndo akaenda kumuombea. Wakawa wanamuuliza uliza mambo pale, anajibu, yani anaongea kama vile kulikuwa sijui kuna kitu ndani yake, sikuelewa. Ndo mimi nikawa nimeondoka nikawaacha.
Mmesikiliza maelekezo ama maelezo ya wenyeji wa mji huu ambao walimpokea huyo binti Suzi ambaye anaishi Kisesa. Naamini kabisa mmeyasikia yote ambayo wameyaeleza kulingana na jinsi alivyokuja na jinsi walivyompokea na hiyo hali yake ya ukichaa. Pengine labda wakati ulipompigia mama yako, ulipomwelezea kwa habari ya huyu binti ambaye ni Suzi Lucas alipokuja mahali hapa akiwa amechanganyikiwa, ni maneno gani ambayo aliyatoa mama yako kwa upande wa huyo binti Suzi?
Baada ya kumpigia mama, mi tuliweka simu loudspeaker, nikamwambia mama, kuna 1 2 3. Sasa mama alivyoanza kuongea naye, mama naye akapatwa na mshtuko. Mama anambia wewe itokoje binti yangu? Mimi binti yangu nimeongea naye, yuko kazini. Wewe umekwaje binti yangu? Mama sasa akaanza kumbembeleza, anaanza akanamwambia mimi ni binti yako. Mama make akasema wewe mimi ni mwenyeji wa Bukoba. Tulikuwa wote huko. Sasa mama anaongea kwenye simu naye ameshachanganyikiwa. Kwa hiyo mama akawa anaongea naye, anajitahidi kumbembeleza, umetokea wapi niambie, una shida gani? Vitu kama hivyo. Mama mimi namsikiliza kabisa mama, tumeweka mimi simu yangu nimeweka loudspeaker mama aongee naye ili tupate tujue nini shida. Lakini hapana, alimng'ang'ania mama kwamba yeye ni mama yake, na mama akaishiwa nguvu, ikabaki tu mama hana jinsi, anatusubiria sisi tufanyeje. Maki mama akasema mimi sio mtoto wangu. Yaani huyu anataka kusema mimi ni mtoto wangu, kwa hiyo mtoto wangu mimi wajue mimi huyu ni mtoto wangu nilimzaa lini? Kwa hiyo labda mama naye aseme jinsi alivyokuwa anajisikia kwa kweli kwa siku ile.
Mimi ndo Mama Kente, ndo mama wa mji huu. Kwa jina naitwa Janet Festo Mwiga. Mimi nilikuwa nimeenda safari zangu Dar es Salaam. Basi binti wangu akanipigia simu, mama, kuna hili hivi na hivi na hivi, tumepata mgeni lakini mgeni hatumuelewi. Hamuelewi kivipi? Akasema hatumuelewi, aligonga kengele getini, tukaenda tukamfungulia, akaingia ndani, kaletwa na bodaboda, lakini hatumuelewi jinsi alivyo. Nikamwambia anaitwa nani, ndo akataja jina lake. Akaomba kuongea na mimi, wakampa simu akaongea na mimi, lakini katika kuongea yani sikumuelewa kabisa. Akasema wewe umenisahau, wewe si ndo mama yangu wewe? Nikamwambia naweza nikawa mama yako, lakini mimi ni mwanamke na watoto wengi, lakini wewe mwanangu kivipi? Mimi mwanao wa kwanza wa kike uliyemzaa sijui mwaka gani, hakutaja. Mimi nikamwambia mbona mwanangu wa kwanza ni wa kiume? Akasema hamna, mimi wewe mwanao wa kwanza ni wa kike ambaye ndo mimi. Nikachanganyikiwa kabisa. Nikamuuliza binti, kwani unamuonaje huyo binti? Akasema yani mama, ndo maana tumekupigia simu kwa sababu hatumuelewi. Basi tukazidi kuongea, we tumeongea, anasema mimi hapa sitoki, na ndo nimesha kuja na mizigo yangu iko hapo, sitoki hapo. Nikamwambia sasa Silvia, hebu fanya mpango wa kumtoa au ita watu ambao ni majirani, labda kakosea nyumba. Ndo wakatoka nje wakaenda kwa mama Kulwa pale. Bahati nzuri akawa watoto wa mama Kulwa na Kulwa kijana hivi, akaja akawa amemfahamu, akasema huyu ni ndugu yetu. Akasema hapana, mimi sio ndugu yenu, mimi siwajui. Basi ndo wakaanza pilika pilika sasa za kumtoa kumpeleka hapo kwa mama Kulwa, mama hapo hapo jirani ambaye ni mamake mdogo sijui. Wakaanza pilika pilika za kumtoa kwenyewe atoki, nakwambia. Mara anataka amsuse mtoto wake amwache hapo, lakini kwa vile wakakusanyika kama wanne watano hivi, wakamkamata kwa nguvu, naye akamatiki. Anasema mimi hapa siondoki, hapa ndo nyumbani, sitaondoka. Basi ikabidi watumie nguvu wamtoe. Binti zangu walivyokuwa wananielewesha kwamba walivyompeleka hivi na hivi, tumemuingiza kwenye gari mpaka anakamata gari akapasuka akawa na kitu fulani kwenye gari. Mimi nikasema kwa vile ni mtu amechanganyikiwa, mwache tu, hata kama kitu kimepasuka kwenye gari haina shida, ili mradi wamemfikisha sehemu ya usalama. Kule unasikia wakaenda wakampokea, basi wakaishi naye. Sasa huko sijui walifanya fanyia aje maombi na nini na nini. Siku baada ya siku akaanza kupata nafuu. Mimi kwa sababu nilikuwa napiga simu nauliza huyo binti vipi, Wakasema mama anaendelea vizuri, lakini ameleta shida sana huko. Lakini wakasema Mfalme Zumaridi hakujali kwa sababu anapata watu wengi wa namna hiyo labda. Basi lakini nilikuwa napiga simu kila mara, binti vipi anaendeleaje, vipi anaendeleaje? Wakasema anaendelea vizuri, mpaka sasa hivi nasikia anaendelea vizuri.
Baada tu ya kuipokea hiyo simu ya kwamba pengine labda maneno aliyokuwa anayaongea huyo binti ya kwamba je, alionekana kama ni binti ambaye labda alikukarimia katika kukusalimia ama maongezi yake yalikuwa ya namna gani labda?
Yaani hata kunisalimia, mimi alichoniambia mimi ni mwanao, umenizaa, mimi hapa sitoki na nimeshafika hapa na mjukuu. Sema nina mjukuu wako sasa hivi. Mtoto analia hawezi kunyamaza mpaka akuone. Nikamwambia mimi nitatokaje Dar es Salaam kuja hapo? Mimi nipo mbali Dar es Salaam unapajua wewe? Akasema hey, Dar es Salaam si pale tu. Wewe Dar es Salaam mimi napajua ni hapo tu, wewe njoo. Ukishafika hapa mtoto wangu ananyamaza ambaye ni mjukuu wako. Nikamwambia jamani, ndio nikawatuma hao waende kwa majirani sasa tumepata kituko gani nyumbani hapo. Ndio kaenda kwa majirani hapo, bahati nzuri wakampata ambaye ni ndugu yake. Lakini kwa kweli yani nikawa na wasiwasi, nikasema labda anaweza karudi nini akaleta fujo hapo nyumbani.
Kwa jina mimi naitwa Mugisha Pascal Emmanuel. Baada ya kupelekwa yule binti akawa ameshaenda kule kwao, alikuja tena baadaye akarudi pale getini, akawa ameng'ang'ania geti yani kwa nguvu, hataki kutoka pale. Sasa sisi tukawa tumeenda kumtoa ili kuwasaidia hao wamrudishe tena kule kwao, ila alivyokuwa anaonekana alikuwa na nguvu sana. Kwa hiyo tukawa tumeitana hapo, tumemsaa, tukawa tumemtoa kwa nguvu. Mimi nilimuona kwamba akili zake haziko sawa.
Kwa kweli ni kitendo cha kushukuru sana, maana mimi ninavyoishi na hii familia ya Mama Kente na familia yangu, nina amani moja kubwa sana ya kwamba hata mimi nikiwa sipo ndani ya familia yangu, Mama Kente akiwa yupo ndani ya familia yake hapa, ni kitu kimoja ambapo waga si, yaani shida haipo kabisa. Kwa hiyo mimi na Mama Kente ni watu ambao ni kama vile familia moja. Maana mtu jirani yako ni kitu kimoja, hamwezi, mimi siwezi nikashindwa kujua kilichopo kwa Mama Kente na Mama Kente hawezi akashindwa kujua kilichopo nyumbani kwangu. Kwa hiyo ni kitendo cha kumshukuru sana Mungu kwa kutuunganisha na majirani kuwa kitu kimoja na kukaa na amani kama tulionayo. Kwa hiyo mimi nitazidi kuelezea kwamba hata ile siku yule binti anakuja ndani ya hii familia, nina imani kwamba kilichotumika ni upendo uliopo ndani ya hii familia na familia yangu. Maana kusingelikuwa na upendo, hata yule binti wasingeweza kumpokea ndani ya hii familia kwa hali aliyokuwa nayo. Maana binti yangu alikuwa na hali moja ambayo ni mbaya sana.
Aliharibu tu alivunja kote huku.
Kwa namna ya kushi.
Sawa.
Unaona sasa hapa hizi hasara hizi.
Najua mtu akiwa na nia akuwa na nguvu.
Yaani alikuwa hataki hata kuingia kwenye gari.
Kwenye gari aking'ata hivi ananyofoa.
Hichi kioto. Alikuwa ya hivi, alikuwa ndani ya gari, wameshamweka ndani. Lakini anang'ang'ana kufungua hapa.
Sawa.
Baada ya mateso makali ya huku na kule, Binti Suzi ndipo alipoonekaniwa na nuru iliyokuwa imemwijilia, akifikishwa kwa Mfalme Zumaridi kupata huduma ya utabiri ili kibainike kiini cha tatizo.
Mnafikiri mimi wa kawaida? Leo ndio mtashangaa. Mimi ni mlokole. Na sali TKMT.
Wali wakulombela ku mchungaji.
Kwani habari na uwezo? Kwani habari na uwezo? Patina uwezo watu mtu. Mchungaji njoo nifungulie. Mchungaji kuruka sasa sasa nifalisi na nguo nyeupe ya malaika.
Baada ya huduma hiyo kibainika kuwa ni kipande cha kichawi alichotumiwa Suzi ili awe kichaa. Binti Suzi Lubago aliendelea na huduma ya maombezi ikiwa ni mwezi wa 5.
Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, mfalme wa amani, Mungu uliyeziumba mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Tazama Baba, na mkabidhi mtumishi wako mbele zako, mfalme wa amani, na kamata kabisa nguvu zote za giza kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kamata nguvu zote za kishetani kwa jina la Bwana. Pagwa sambamba, na vunja kabisa roho ya kuchanganyikiwa, pagwa roho ya kuchanganyikiwa, pagwa sambamba kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kamata roho ya kuchanganyikiwa, kamata nguvu zote za giza.
Kamata nguvu za kishetani, kamata nguvu za giza, kamata roho ya kuchanganyikiwa. Pagwa sambamba, pagwa, kamata nguvu za kichawi, pagwa, kamata vipande vyote, pagwa, roho ya kuongea maneno yasiyoeleweka, pagwa sambamba. Kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kamata roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuongea vitu visivyoeleweka. Kwa jina la Mungu wa Zumaridi, kamata kabisa roho ya ukichaa, kamata. Pagwa, kamata zikopita sadaka. Pagwa roho ya kushinda kulala. Pagwa roho ya kutokulala usiku. Paa sambamba. Kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Kwa jina la Mungu aliyestanda mbingu nazo nchi. Kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Kamata kabisa Mungu utaila wote, nguvu za giza zote, maagano, makafara ya kila aina, matambiko ya kila aina, kwa jina la Baba, pagwa sambamba, pavunja na vunja kabisa kupitia sadaka iliyoleta, na katakata kamba zote za kichawi kwa jina la Mungu wa Zumaridi, kwa jina la Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi, kamata kamba za kichawi na vunja kabisa roho za mizimu, bali uzima ukamfunike kuanzia utosi wake mpaka nyayo. Haya maji naweka moto wa kimungu ndani, na panda uzima ndani ya maji haya. Panda neno lako ndani ya maji, panda uzima ndani ya maji kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Kamata pagwa pa pa sambamba, bali uzima ukae ndani ya maji haya. Amen.
Basi sasa alipofika Mfalme Zumaridi aliendelea na maombi, kumuombea asubuhi, jioni. Tulikaa naye muda wa wiki 2 akiwa na hali hiyo ambayo ni hali mbaya ya kuchanganyikiwa, kumatusi, yaani ilikuwa ni hali mbaya.
Wewe si ndio na nguvu?
Mimi ndo bodyguard wako, umesahau?
Ndio bodyguard wangu.
Eh.
Tupambane tugombane. Niachie tu nisimame tugombane kama utaniweza.
Ugombane na bodyguard wako, mimi sina kulinda.
Lakini kadri jinsi alivyokuwa akiendelea kuombewa, ndani ya mwezi wa 6 hali ya binti Suzi ilikaa sawa na kuanza kutenda matendo yote kama mwanadamu wa kawaida.
Kwa kusema hayo machache, ndugu mtazamaji, hata mama yake mzazi tupo naye hapa.
Mimi naitwa Elizabeth Ndalawa kwa majina yangu. Jina nyumbani ni kwa Sundi Magereja. Kwa sasa hivi nimeshabatizwa na baba nikapewa Elizabeth Ndalawa, ndio jina langu nayotumia. Mimi natoa ushuhuda mwanangu nilimzaa, alikuwa mzima wa afya, hana jambo lolote, hana ugonjwa wowote. Alisoma shule mpaka darasa la 7 akamaliza, akaolewa, yuko mzima, alikaa kwake na mume wake, alibeba mimba akajifungua, yuko mzima. Mwanangu aliugua ugonjwa wa ghafla, na mimi ulinitatanisha ugonjwa kama huo, nilimzaa mzima, lakini kwa neema ya Zumaridi walimleta hapa kwa Mfalme Zumaridi, aliombewa akapona mpaka sasa hivi namshukuru Mfalme Zumaridi. Yuko mzima, anatembea, anaongea vizuri, hana jambo lolote. Namshukuru sana Mfalme Zumaridi kwa kumponya mwanangu.
Basi kwa kumalizia nitasema kwamba kwa hili tatizo la mwanangu, mtoto wa mdogo wangu, basi nitaweza kusema kwamba huyu binti yangu alipoenda hospitali, kuna vipimo ambavyo ni vipimo vikubwa ambavyo vinachunguza matatizo ya kila aina. Lakini shangaa hospitali hawakuweza kujua kwamba huyo binti chanzo cha hilo tatizo ni nini. Hata hilo tonge la ugali halikuweza kuonekana kule hospitali kwamba ni nini. Lakini kumbe lile tonge lilikuwa sio tonge, kilikuwa ni kipande cha mauti. Mwanangu asingekuwepo kupitia hilo tonge. Kilikuwa ni kipande kabisa cha nguvu za giza.
Na ndipo alipokuja kwa Mfalme Zumaridi akaingia jua chanzo cha tatizo, wala sio kisukari na wala sio presha na wala sio kuchanganyikiwa, hila zilikuwa ni nguvu za giza. Ndugu mtazamaji, nitaishia hapo. Basi mbarikiwe sana. Mungu mwache aitwe Mungu, shetani hana ujanja.
Na sasa binti Suzy Lucas Rubako ni mzima wa afya njema kwa neema ya Mfalme Zumaridi. Hakika inatisha na kustajabisha. Kwa maombi tu Mungu wa Zumaridi amemtendea. Jamani, tumkimbiliane huyu Mungu nasi tupate tunachokihitaji. Ulikuwa nami Abigail Evariste, msimulizi wako wa ZumaridiNews TV. Asante na ubarikiwe.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.